Huduma na kuacha kufanya kazi nyingine. Wewe unalizungumziaje hii concept?
Mm.
Kuna watu ambao wanasema mimi nimeitwa na Mungu, sifanyi kingine chochote. Yaani mimi ni mtumishi.
Eh, eh.
Tuzungumze labda kwa waimbaji.
Mm.
Mimi ninaimba tu, sifanyi kitu kingine chochote kile.
Mm.
Umeona? Na wakati mwingine labda ana possibility ya kufanya kazi nyingine na inaweza kumuingizia kipato.
Ndio, ndio.
Msimamo wako wewe ukoje? Uko kwenye wale ambao wanasema ukiitwa kuimba uimbe tu, usijishughulishe na chochote, au unaweza ukaimba hali ya kwamba ukiwa unafanya vitu vingine? Na wewe uko upande gani?
Kwanza kabisa kama umeitwa lazima uhakikishe kwamba umeitwa kabisa. Yaani usiseme umeitwa alafu kumbe umejiita. Unajua kuna wengine wamejiita.
Aziara sana. Kwa hiyo kuna watu waliojiita na kuna watu ambao wameitwa.
Na kuna wale walioitwa. Sasa kama umeitwa, Mungu aliyekuita atakuprovide, atakupa pesa, atakuinua.
Ta.
Unajua ukisoma katika kitabu cha Isaya Mungu anasema nitakuinulia watu.
Watu, exactly.
Si unaelewa?
Yeah.
Sasa Mungu kama amekuita atakuinulia watu. Anasema katika maji mengi sitakuacha, katika mito sitakugharikisha, katika moto nitakuwa pamoja nawe.
Sure, yes. Yes.
Sawa?
Yeah.
Hizo ni ahadi za Mungu kwa mtumishi wake aliyemuita.
Za Mungu, yes. Yeah.
Sasa kama Mungu amekuita lazima atakuwa pamoja nawe katika kila sehemu unayopita, katika uchumi, katika kila sehemu.
Yeah.
Mungu ana billions of people.
Yeah.
Anaweza kuinua mtu kutoka pande yoyote ya dunia.
Yes.
Sawa? So mimi kama mimi au mtumishi yoyote yule aliyeitwa na Mungu na amejitoa, basi aendelee kujitoa kwa Bwana na Mungu atakuwa pamoja naye.
Yeah. Kujitoa kwa Bwana.
Mungu atamuinulia watu wa kumsupport katika huduma yake.
Yes, exactly. Yeah.
Lakini kama wewe umejiita, kama wewe umejiita, basi hapo inabidi utafakari sana.
Ita. Sasa bado hujanijibu.
Nafikiri inakuwa hivyo. Yeah.
Swali langu hujanijibu, Ashley. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia Mungu amekuita typical kabisa. Yaani wewe
Yeah, mimi nimeitwa.